Taarifa zilizotufikia hivi karibuni, kocha wa zamani wa klabu ya Azam FC kambi yake iliyojikita Chamazi Complex pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Vivier Bahati amechaguliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Biashara United ya mkoani Mara. Imemtangaza Vivier Bahati, raia wa Burundi, kuwa kocha mkuu mpya wa klabu hiyo kwa mkataba wa miezi 6. Vivier Bahati alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya Azam FC chini ya kocha mkuu George Lwandamina kabla ya kufutwa kazi kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo. Klabu ya Biashara United imeridhishwa kwa kile ambacho walichokifanya kocha huyo msaidizi aliyekuwa akihudumu klabu ya Azam FC Vivier Bahati kuwa kocha msaidizi kwenye klabu hiyo. Biashara United imeingia mkataba wa miezi 6 kuweza kumwamini kwa tafsiri hii kwamba Vivier Bahati ndiye kocha ambaye aliyerithi mikoba ya kocha ambaye aliyetoka kwenye klabu hiyo ya Biashara United. Vivier Bahati alipokuwa Azam FC, rekodi yake ilikuwa si nzuri sana kwa sababu ya kufanya vibaya kuna michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi kuu nchini Tanzania bara. Vivier Bahati amepata nafasi hiyo ya kuwa kocha msaidizi ingawa miezi 6 akihudumu klabu hiyo ya Biashara United. Sisi tusubiri na tuone kile ambacho anachokwenda kukitarajia kukifanya kwenye klabu hiyo ya Biashara United, kwamba kila la heri Vivier Bahati kwa ukocha wako na kuiongoza klabu ya Biashara United. Tuna matumaini nawe, kwani ligi ya Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League bado unaijua na unaijua kiundani zaidi. Kila la heri Vivier Bahati kuligurudumisha gurudumu la Biashara United. Na ukumbuke ya kwamba miongoni mwa klabu ambazo zinazofanya vizuri kwenye michuano ya kombe la ligi hapa nchini Tanzania, miongoni mwa vilabu 10, Biashara United huwezi ukaikosa kwenye top 10 ya vilabu vinavyofanya vizuri hapa nchini Tanzania. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa upande wa YouTube, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media ili kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila kusita, tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media.